Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umeshapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno subscribe lililoandikwa hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umeturn on notification ili usiwe unapitwa na habari na matukio mbalimbali kila tunapokuwekea kupitia hii YouTube channel yetu. Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulikuwa unachezwa leo kati ya Azam dhidi ya Horseed Sports Club. Mchezo huo ulikuwa unachezwa leo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka wa 2021, na mchezo huo umemalizika kwa timu ya Azam FC kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Horseed Sports Club. Goli la kwanza walianza kuongoza Horseed Sports Club, ambapo goli lao lilifungwa na Noor dakika ya 22 katika kipindi cha kwanza. Na hicho hicho kipindi cha kwanza ilipofika dakika ya 32, Lianga akawa ameipatia Azam goli la kusawazisha katika mchezo huo. Kipindi cha pili Azam FC waliweza kupata goli lao la pili katika dakika ya 73, goli ambalo lilifungwa na Mbombo. Na goli la tatu lilipatikana dakika ya 78 ambapo lilifungwa na Mwaikenda. Kwa hiyo mchezo ukamalizika hivyo kwa Azam FC kuibuka na alama 3 na magoli 3 dhidi ya 1 kwa Horseed Sports Club. Matokeo hayo yanazidi kuziweka timu za Tanzania ambazo zinacheza kombe la shirikisho barani Afrika katika nafasi nzuri. Ukija kuangalia Biashara United na wao walipata matokeo mazuri tu ya goli 1-0, anamaanisha kwamba alama 3 zote wamerudi nazo. Sasa hata leo Azam FC wameweza kujipatia magoli 3 na alama 3 katika mchezo wa leo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Michezo mingine ambapo itakuja, sisi tutaendelea kukuhabarisha. Wewe endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali.